Siku nitanunua hata sabuni hata siku mbili siku tatu, ile hela naiweka. Basi nikipata hiyo hela kidogo, nachukua ile pesa naenda kwenye nguo za mnadani. Maana mtoto wangu toka alivyozaliwa hajawahi kuvaa. Alivaa tu dadangu alivyomnunulia tu baby show hiyo na nguo za mtumba. Hajawahi kuvaa nguo special toka alivyozaliwa, babake amemkataa. Basi nikawa naenda mnadani, naenda kununua nguo za mtumba, namvalisha mtoto. Basi nikawa naenda naye hivyo hivyo. Yule dada alipofika mtoto wangu miezi 7, akamwambia sana kufundisha kupika chapati. Akanifundisha vizuri siku ya kwanza, akanifundisha hivyo, naangalia yeye anakanda, mimi namwangalia. Yaani alikuwa anakanda, mimi sishiki chochote, namwangalia. Mwisho wa siku sasa akamwambia kanunue unga nusu. Nikanunua unga nusu. Siku akamwambia hizi chapati utaenda kula nyumbani, hatuwauzii hawa wateja. Nikamwambia sawa. Basi nikakanda mwenyewe, ananionyesha fanya hivi. Nikakanda lile dida lilivyolainika sasa kuwa la kuweka sasa madonge yale ya chapati. Akanielekeza vizuri. Nikachoma zile chapati. Nilichoma lakini nilizidi kuwa kaukau, yana kakamaa katikati. Sikukata tamaa. Nikamwambia dada, naomba tu nifundishe tena, mimi sikati tamaa. Sasa vile nilivyokuwa nazidi sasa kufanya kazi ile ya kusimama sana, uzazi mimi sikula, niseme ile afya ile ya kurudi mwili wa uzazi, sijala chakula kile cha afya. Nikawa navimba miguu. Siku moja nimevimba miguu, nikamwambia dada, leo kazini sitaenda, nataka niende kanisani kule. Kanisa hili la Magembe huku Banana. Nijapanda Segerea ile, ule mzee Magembe mtumishi wa Mungu. Nikaenda siku hiyo mivimba miguu, yani hata malapa kuvaa hivi ni kuingiza miguu hivi ni shida. Nikabeba mtoto wangu nikaenda. Siku hiyo nashangaa nilizimia masaa 2. Alikuja tu kuniambia dada mmoja hivi. Nikaja kushtuka nashangaa nipo kanisani madhabahuni sijui. Umeona, naangalia mwanangu, mtoto wako yupo hapa, usione wasiwasi, umesikia eh? Basi wakanisindikiza. Nikamwambia kwani unaishi na nani? Nikamwambia naishi peke yangu. Basi na dada mmoja akatokea akaja kunipa 10,000. Nikawa naendelea naye hivyo hivyo. Mwisho wa siku sasa nikaenda kupanga chumba, nikamwomba huyo mama. Kuna mama mmoja alikuwa mtu wa Tanga. Kule kule majumba sita. Majumba sita sasa. Nikapanga. Ilikuwa 6,000 kwa mwezi.
Mm.
Nikapanga, nilipopanga
Kwa ukapanga ukalipa kodi ya mwezi mmoja.
mwezi mmoja tu 4,000 ile kabaki. Kwa sababu si nilikuwa nishajua na hata kupika maandazi. Chapati zile akawa ananifundisha dada vile vile asubuhi. Sasa kilicho mpaka nikajua hizo chapati, ile dada alinifundisha kama mwezi. Zile chapati nikawa najua vizuri sana. Nikasema sasa hapa, nikamwambia dada, nakuomba samahani. Hii kazi naomba tu niwe napumzika kwanza nyumbani, niuze kule kule maandazi, napeleka dukani. Kuna sehemu nimeomba, kaka mmoja hivi alikuwa ameokoka anaitwa Samson. Nikamwambia kaka, samahani, mimi sina msingi, nakuomba kama utakubali lakini. Akasema hamna shida dada, niambie. Mimi dada, samahani, mimi hapa nina mtoto huyu, ila mwanaume wangu nikwambie tu kweli kanikataa. Ila kakaangu najua wewe unampenda Mungu. Nilikuwa naomba niwe nachukua vitu vyako malikauli. Akanambia hamna shida. Nikamwambia niwe nakuchukua malikauli, huo unga wa ngano na mafuta na sukari. Ila naomba uniuzie hapa kwa sababu wewe una vitu vingine unauza hapa, mikate hii scones. Na mimi nipike maandazi ili nikuletee hapa. Akamwambia hamna shida, wewe lete. Nikawa sasa napika yale maandazi na yani nikishafika sasa muda huo sasa nimenunua mkeka sasa, mtoto ndo namlaza, nachukua zile nguo maana vikanga kanga hivi nilikuwa ya uzazi ile mama dadangu kaninunulia. Na vikunja ili yani pawe pazito kama godoro. Kama godoro sasa. Na ile baby shawl ile zito ile namfunika mtoto asipate ubaridi. Ile neti sasa tunayo ya kulalia ile sasa. Nikaweka kamba nikafunga huku na huku. Kamba katani. Sikasimama hivi pembeni. Upande ule kule nikafunga furushi kubwa la nguo pembeni. Pembeni ndo nyingine nikaweka hivi. Kule ule mkeka ule nikaona ile neti naiweka kwa ndani ili mbwa asipate nafasi wa kuja kumng'ata huyu mtoto. Wakati mimi nakanda sasa unga wa ngano nipike usiku maandazi. Basi. Na huku hivyo hivyo nikaweka ndoo na beseni nilo nilikuwa nafulia. Maisha kaa naenda. Nikawa nakanda yale maandazi vizuri kiusafi, kwa sababu chakula usipofanya kiusafi zaidi ina maana hata mteja akikuona anajua huyu siwezi kula chakula chake. Basi nikawa nachukua umaridadi nani usafi zaidi, na mimi yani najiweka usafi zaidi. Hata kama nalea nanyonyesha, ndio nilikuwa nanyonyesha, wadada wengine wakiwa wananyonyesha wanakuwa kuna kiharufu fulani.
Kinakuwa sasa mimi nina kinyaa, toka nazaliwa nilikuwa na kinyaa. Sasa ile hali sikutaka iwe vile. Namlaza mwanangu vizuri, najua hapo kalala saa 2. Anaanza kaamka hata saa 4 au saa 6 labda nataka kunyonya. Hapo nishamaliza maandazi yangu, nishaweka kwenye deli, nalala. Akiamka najua mwanangu nitamnyonyesha. Usiku utafika usiku, asubuhi itafika asubuhi, nitampelekea kaka Samsoni maandazi yake dukani. Nikawa nafanya hivyo kila siku. Imefika mpaka miezi 6. Imefika miezi 6 hii. Mtoto akawa anatambaa sasa, anatambaa. Nyumbani sasa nikasema siwezi kwenda nyumbani sasa hivi. Ili dadangu hata mwenyewe akasema mbona kimya sana huyu, sijui mtoto huyu kafa huko. Maana mawasiliano nilikuwa hamna. Kila ninapomuuliza nasikia ni mtu wa kulia tu. Nasikia dada yako alikuwa, nikamwambia, nikaenda kwa dada mwenyewe nikamwambia ukienda Songea umwambie dadangu mimi ni mzima. Mwambie tu mimi ni mzima, asiwe na hofu na mimi ipo siku nitakuja tu huko mkoani. Basi nikawa sasa nafanya ile kazi ya maandazi. Yule dada mama Mudi nikawa naenda muda mwingine naenda kumsaidia, nampikia chapati mtoto. Sasa hapo ndo anatambaa, saa nyingine ananishikia yeye, anambeba mgongoni, mimi napika zile chapati, namuoshea vyombo na chakula nilikuwa nishajua kupika, ananifundisha. Ninamshukuru Mungu sana. Yule dada mpaka leo nishaona naye miezi iliyopita hiyo. Amenifundisha chapati mpaka leo chapati najua. Yaani sijasomea ile wanasemaga wanaosomea hotel management. Mimi sijasomea chapati najua. Kupika chapati najua, lakini kuna changamoto. Ilipofika sasa wakati huo sasa nishachoka na moto sasa. Sema hapa huu moto na nalea. Huu moto maana yule ukipika mandazi mvuke ule unakuwa ile mvuke ule unakuwa unakuathiri. Maziwa yenyewe ni kwa simu. Hela yenyewe utanunua maziwa, si bora ununue hata chakula umlishe mtoto wale. Basi nikaamua sasa ni mbebe ni nani sasa ile sehemu nikaja kuhama. Nikaja kuhamia huku maeneo ya huku nani? Huku wapi huku? Je, wapi Kiwalani huku? Nimehamia Kiwalani nikawa sasa nauza matunda. Mtoto wangu mimi namweka nani na simwachii mtu hapa na miezi 8. Nambeba mgongoni. Mimi matunda yangu nilikuwa nachukulia Buguruni kwenye beseni. Kwa sababu nilikuwa naona na wenzangu nao wana watoto wanauza matunda na watoto wao. Nikamwambia ukimwachia mtoto huyu kwa mtu, utashangaa mtoto anapata utapiamlo. Na mimi sasa nikawa naogopa. Sema hapa sija akaharibika mtoto, nikaja nikaenda mkoani, asije mtoto wangu akaanza kunisema, anasema nimemharibu mtoto, kumbe hata sikai na mtu, sikai na mwanaume. Basi ikawa hivyo, tunaishi maisha hayo hayo hayo, ila zile ndoto zikawa bado mpaka sasa hivi zinanifuata tu. Mara saa nyingine ile inaniambia nenda kanisani, nikija saa nyingine naweza nikakata miezi 6 siendi kanisani. Ile roho ya kuota niko makaburini mkoani bado inanijia. Mwisho wa siku sasa nikawa sasa maisha yangu mimi ni kuuza hayo matunda. Nilipofika posta sasa, kuna sehemu kuna gorofa moja ilikuwa linajengwa. Kuna kaka mmoja hivi ni mlinzi, mpaka leo namkumbuka yule kaka. Alikuwa anafanya kazi kwa Wahindi. Sasa ile sehemu yule mama alikuwa anapika chakula, ile gorofa alikuwa anapikia wafanya kazi wa kujenga ile gorofa. Na mimi matunda yangu nikifika hapo najua hapa kuna watu wanaofanya kazi ya ujenzi watakula matunda. Kila chakula kwa huyu mama, na maana na mimi nitauza hapa. Ni posta ile, kuna mtaa fulani nimesahau tu jina. Nikawa namshusha sasa mtoto pale. Yule mtoto nikimshusha pale, yule kaka nikaongea naye tu vizuri, kakaangu samahani, nikamwambia kaka, nilikuwa naomba maana hii sehemu naona kuna watu wanajenga hapa mpaka wamalize ile gorofa, nitakuwa nimeuzauza sana haya matunda. Kwa hiyo natakiwa naomba niwe nampeleka mtoto, si hapa kuna choo? Akasema ndio. Mtoto kwa hiyo alikuwa na mwaka 1.5, akashaanza kutembea, anakimbia, anaongea, mama bwa bwa, anaanza kusema, anajua chakula. Au akitaka mama mama joa, anataka kukojoa. Unajua mtoto ukiwa mama ukiwa na mtoto lazima atajua huyu anataka kitu gani. Basi nikawa naenda pale naenda kumkojoesha mtoto, anajisaidia vizuri, namsafisha vizuri mtoto, namvalisha vizuri tu. Yaani na kila yaani ni mtoto wangu kwa kweli alikuwa wa baraka sana kwa watu. Yaani mtu yeyote lazima atampenda mtoto wangu. Ni mjanja.
Wakati anakuwa alikuwa mjanja mjanja, kila mtu anampenda, mcheshi. Basi nikawa nauza matunda hayo hayo, yule kaka nikiwa naenda. Siku nilienda nikakuta mwanamke ana mwanamke ndani. Kwa hiyo kumbe hiyo ndo tabia yake. Naambia kuanzia leo nakwambia hapa mimi sina hela kukupa wewe. Kuanzia leo usije ukakanyaga hapa ninapoishi. Mimi siku moja nikaenda kule anakofanya kazi, nikamwambia siwezi kukubali. Kama ulitaka kuniumiza wakati niko mjamzito, sasa hivi mtoto wangu kashazaliwa huyu hapa, nataka hela matumizi ya mtoto. Nikaenda kumsemea kwa bosi wake huyu wa kazi yake anayoifanya. Yule bosi wake akamwambia basi tutaangalia tutakavyofanya. Nikaona ndo wale wale tu. Ina maana labda sijui wenyewe wameongea nini huko. Maana hata kuongea kwenyewe nilikuwa sijui, naongea tu nalia, nikiangalia tu nalia, natoa machozi, mtoto yani namwangalia mtu naona uchungu jinsi ilivyoteseka. Maisha yangu akaenda hivyo hivyo. Dada yangu mwisho wa siku ilipofika mwaka mmoja na miezi 8 nikaenda mkoani. Dada yangu alilia, yani kwa furaha, si kwa uchungu, anasema kumbe mdogo wangu unajua kula nini, yani labda sasa unaenda kumharibu mtoto huko.
Yes, bado tunaendelea na story na dada yetu hapa na tunaendelea pale ambapo tulipoishia. Tuliishia pale ambako mtoto sasa kashazaliwa, bado mdogo, na baba mtu bado anaendelea kukataa kutoa zile huduma pale.
Ndiyo.
Na ulikuwa unaendelea bado kujishughulisha na kazi zingine kiwali, bado mtoto ni mdogo pia.
Ndiyo.
Ikawaje pale?
Pale sasa nilivyoacha kuanza kutembea kuuza matunda, niliona mvua ile kuna wakati wa mvua ikawa sasa matunda hayana soko. Nikaona sasa nikizidi kutembea na mtoto itakuwa ni mtihani zaidi, kwa sababu ataloa, atapata homa. Kwa hiyo nikaamua nitafute tu kazi kwa dada mmoja, sema ashakuwa marehemu sasa hivi. Ni gerezani Kariakoo. Nikawa naenda na mtoto. Hapo mtoto kashafikisha miaka 4. Nikafanya ile kazi, nikaona sasa niache tena. Nikawa nimeenda mkoani kusalimia. Nilipoenda mkoani kusalimia, nikakaa kidogo, nikarudi tena Dar es Salaam. Nikaendelea na kazi kama kawaida. Kazi zangu tu mwenyewe za hapa na pale. Mtu akikuita kwenda kumfanyia usafi, unamfanyia usafi, anakupa chochote kile. Na nunulia mwanangu chakula na maisha yanaenda. Baadaye sasa mimi nikawa sichoki kwenda kumwangalia huyo mzazi mwenzangu aliyenizalisha. Siku moja nikaenda Mwananyamala, nikamkuta siku hiyo, yani hanijali, yani naenda kama na, yani hanijali, yani hata ukikuta unamkuta unamsalimia habari za saizi anakuchukia tu. Hata mtoto mwenyewe nakuwa naye mimi asema lete mtoto nikusaidie, niangalie mtoto vizuri na nini furahi naye, hapana. Namwambia kilichonileta, ananiambia sina hela, ananipa tu nauli. Basi ile nikaondoka sasa, ikawa sasa hata kwenda sasa moyo wa kwenda tena kwenda kumwambia tena naomba unisaidie, nikaacha. Nikawa namlea mwanangu hivyo hivyo kwa shida mpaka anakuja kuingia darasa la kwanza. Na mimi maisha naenda hivyo hivyo. Leo nimefanya kazi hii, kesho nimefanya kazi hii. Ili mradi tu yani ile kile kipato ni kidogo, lakini nasema mwanangu nisikose riziki ya kumpa mtoto chakula. Nikamlea hivyo hivyo kwa tabu sana. Sikukata tamaa. Nikawa sasa alipofika darasa la kwanza nikaenda mkoani tena. Mkoani kule nimekaa mpaka darasa la pili. Nikasema hapa maisha siyawezi tena. Inabidi tena nirudi Dar es Salaam. Nikarudi Dar es Salaam, mtoto wangu akaendelea kama kawaida. Na namshukuru Mungu huyu mtoto. Toka alipokuwa darasa la kwanza mpaka alipofika darasa la 5 anashika nafasi ya kwanza, ya pili, sana sana ya tatu. Alipofika darasa la 7 sasa, nakaa naye hapo. Akaja kusoma shule moja, maana tulitafuta uhamisho, akaja kusoma shule moja Boko. Sasa hivi kashafaulu, Amefaulu mwaka huu yuko form 1.
Mm.
Anaendelea na shule na mimi niko naye, ila maisha yangu bado ni mabaya sana.
Mm.
Yaani naomba yoyote ila atakayeguswa apate kunisaidia. Muda mwingine form 1, mtoto akifaulu form 1 kuna vitu vingi sana ambavyo vinahitajika shuleni.
Mm.
Yaani kiufupi yani ningekuwa hata na msingi wa biashara, ningefanya biashara yote ndogo ndogo ndogo, ningefanya biashara nyingi tu zipo ndogo ndogo, ila sina. Naweza nikaenda sehemu nikatafuta kazi, ukalipwa labda 5,000 kwa siku.
Mm.
Hiyo ukitoa chakula na vitu vingine inakuwa ishaisha tena. Ukimpa mtoto hela kwa mfano 500 aende tu angalau kidogo apate chochote kile, ikifika saa 4, saa 8 akirudi, muda mwingine anakosa chakula. Basi sikati tamaa, na mimi nazidi tu kuendelea na maisha yangu hivyo hivyo.
Mm.
Najua ipo siku Mungu ataninyanyua kupitia mtoto wangu, na yeye mtoto wangu atasoma. Mungu atamnyanyua zaidi ili aje afike hata chuo kikuu.
Kwa sasa hivi yuko shule.
Yuko shule sasa hivi.
Ikitokea mtu anataka kukusupport we hasa, unahisi ni nini ambacho unaweza ukafanya na kikakusongesha
Ndio. Mimi kakaangu akitokea mtu wa kunisaidia,
kibiashara?
nitafanya biashara ambayo angalau itaniingizia hata faida kwa siku hata kidogo. Yaani kuna biashara nyingi tu ndogo ndogo ambazo naziweza, ila msingi sina, yani pesa.
Mfano biashara ipi yani ambayo unahisi ukifanya itakusogeza?
Mimi biashara ambayo nitaka kufanya, biashara ya kefu.
Mm. Mm.
Biashara ya kefu ni mzoefu sana ya kupika chakula, baiti, asubuhi na mchana.
Mm. Mm.
Ehe, nitafanya. Na biashara nyingine, biashara ya nguo za mitumba hizi.
Mm.
Biashara nguo za mitumba nazo zinalipa. Ukiwa yani mchangamfu wa kutafuta wa kuuza. Ina maana naweza hata nikatembea.
Mm.
Siwezi kukaa sehemu moja.
Mm.
Ina maana nikipata kwa mfano mtu akinisaidia, naenda natafuta nguo, nakuwa natembeza.
Mm.
Ili nipate kumtunza mtoto wangu. Maana mtoto wangu ni ana, yani niseme Mungu amenipa ana akili, lakini muda mwingine mtoto jue saa nyingine akikuta mama hamna chakula, anakuwa anasononeka mtoto, sinajua hajui kwa huyu mama leo kakosa.
Mm.
Yeye anamwambia mwanangu, vumilia, ipo siku nikipata chochote kile tutakula, nikikosa inabidi tulale hivyo hivyo.
Mm. Sawa, sasa kwa hiyo una mtoto mmoja.
Mimi na watoto wawili.
Mwingine yuko wapi? Hujamzungumzia kidogo, hujamtaja.
Huyo mtoto yani kabla ya hapo niseme, kabla ya hapo
Mm. Mm.
nilikuja kuonana na kaka mmoja, yeye ni mtu wa Machame.
Baada sasa ya yule mtoto wa kwanza akakua sasa.
Ehe, ni Machame, kakua. Huyu mtoto wangu wa kwanza huyu.
Mm.
Huyu mtoto wangu wa kwanza ilikuwa 2017.
Mm.
Nikaja kuonana na huyo kaka, ni mtu wa Moshi Machame. Tukawa tuna uhusiano, baadaye nikaja kushangaa ni mjamzito.
Mm.
Yule kaka akaja wakati ndo mjamzito sasa naendelea naye na kwanza tulikuwa tunakaa wote, tunaishi wote. Baadaye mama yake akasemaje, usiseme nani, ina maana huyo mzazi mwenzangu sasa, usiseme kama mama yangu akikuuliza, maana alishaenda kunitambulisha hadi kwa ndugu zake. Mama yangu akikuuliza, mama yangu mimi hapendi wanawake ambaye wamezaa. Nikamwambia hapana, mimi siwezi kusema eti labda nimekupenda wewe afu nikatae eti kwa sababu sijazaa. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Mimi lazima niseme, akiniuliza mama yako namwambia ndio mimi nimezaa.
Mm. Mm.
Akisema hivyo, maana nishapata wanawake wengi sana, karibu wewe wanne, mara kila ninavyoenda mtu kumtambulisha anamuona wewe umesoma. Kwanza wewe umesoma, utakaje na mtu ambaye hajasoma? Nikawa namsikiliza tu yeye. Kwa hiyo ilipofika hiyo siku tu, akaja kwenda kunitambulisha kwa mama yake.
Mm.
Akaniuliza, nikamwambia. Wakaja kujua na ndugu zake, baadaye ikawa ni mtihani. Nilivyobeba ile mimba mwanae, maana tulikuwa tunakaa tofauti na yeye mama. Baadaye akasema hiyo mimba sio ya kwako. Nikamwambia mama, unajuaje? Kwa sababu mimi kila mwanamke ninayempata mnamuona mbaya. Kila mwanamke ninayempata mnamuona mbaya. Mtoto si hajazaliwa, na kwa nini sasa mama uwaze kumwambia mtoto wa watu wakati hujajua kiumbe kitakachozaliwa Anafanana na mimi mtoto au hafanani na mimi? Nikawa naendelea naye, mimi nilitengwa kabisa. Nikawa naishi maisha magumu sana. Ni kuteseka, ni kuteseka, ni kusimangwa. Ilipofika siku sasa, maana uzazi wangu ni operation. Ilipofika ile siku ya ina maana operation ukiwa na mshono huwezi kukuwa na mimba ikafika miezi 9 uchungu ndo uanze. Inaanza yale majuma miezi 9 kabla unaenda kucheki ultrasound. Wakishaona mtoto kashakomaa, wale madaktari wanakwambia kuwa ni siku gani uje hospitalini ili uwe karibu na hiyo hospitali upate kufanyiwa operation. Mimi nilipofika hiyo siku, mwenzangu akabeba nguo na ndoo, kwa sababu ukiwa mzazi inabidi unaambiwa vile vitu vya kupeleka kule hospitalini ambavyo vitanisaidia mimi na mtoto. Ikafika hiyo siku, ni hospitali hapa, siwezi kuitaja kwa majina. Nilienda mimi kama mimi na huyu mzazi mwenzangu. Ndugu zake wote hatujamuona hata mmoja, dada zake wote ni wengi, hatukumuona hata mmoja, hata mama yake hatukumuona. Na wao walichokuwa nataka kukifanya, kwa sababu walikuwa hawanipendi. Kwa sababu huyo mwana nani mtoto wake wa kiume, mama alimwambia mwanae wa kiume kuwa huyu ambaye ni mzazi mwenzangu, alimwambia hivi, wewe huwezi kukaa na mtu ambaye hajasoma. Hapo ulipo inabidi utafute mwanamke ambaye amesoma. Sisi tunataka tukutafutie mwanamke ambaye kasoma. Huyu ambaye amesoma achana naye. Kwanza alitaka kuniacha, hakuniambia, ina maana nilipokuwa mjamzito hakuniambia, ina maana angeniambia aliniambia, alisema hivi ningepata ina maana mshtuko. Kwa hiyo kaniacha kwanza mpaka nikazaa, akaja kuniambia. Nikamwambia kama ndio hivyo basi, mimi ngoja tu nikuache, kwa sababu siwezi nikakaa sehemu ambayo haina upendo, na isitoshe ukiangalia mama yako ambaye anakwambia hivyo, kwa sababu anambia usipomwacha huyo mwanamke siko lazi na wewe. Mimi nikaa navumilia ile hali, nikamwambia sasa nitaenda wapi na mtoto huyu? Kuna siku mwanangu kafika mwaka 1.5. Wifi zangu alinifuata. Yaani kwanza walinipigia simu wakaniambia inabidi uje huku, uje ushinde huku. Na mimi siku ile roho yangu ikakataa. Nikamwambia hivi, mimi siwezi kuja huko. Kwa nini hutaki kuja huku? Nikamwambia mimi siji huko. Siku hiyo nilishangaa ile saa 11 ilikuwa jioni. Nilikuwa nishapika chakula, nikaona watu wanagonga mlango. Alikuwa mama mkwe wangu na mawifi zangu wawili. Wakamuita huyo mzazi mwenzangu akamwambia, mbona nani huyo mke wako mbona anajeuri sana. Mimi nikamwambia jeuri yangu nini? Mimi nilikataa kuja kwenu kwa sababu mimi roho yangu ikiwa inakataa sehemu sitaki kwenda. Wakaanza kunipiga na mtoto nimemshika.
Wanakupiga?
Walinipiga, yani walinipiga mtoto nimemshika hivi mikononi hivi. Mzazi mwenzangu akanambia hivi, kwa nini mnampiga mtoto wa watu? Kwani kuja kwenu ni lazima? Na mlikuwa mnataka mfanyeje? Ina maana hata huko mngempiga. Mwacheni. Walinipiga. Huyo wifi yangu wa mwisho yule alinipiga mpaka nguo, kuna gauni nilivaa ya cotton. Ilikuwa gauni ile niseme ya cotton kama zile na nini. Cotton hii. Alinivuta mpaka ile blazia ya ndani ikavutika mpaka ikachanika. Yaani ile kuvutana ile sasa ile blouse na ile sketi, ilikuwa sketi na kiblouse kiflana niseme. Ile sketi ya sasa ilikuwa na elastiki. Alinivuta, yani walivyonivuta. Yaani hadi tumbo langu sasa si na operation. Ikawa sasa ile kuvutana ile tumbo likawa kwa ndani limevilia kwa ndani. Mimi nilikaa sikwenda sehemu yote, labda niende kwenye vyombo vya sheria. Nikasema Mungu ndo anajua, kwa sababu nikienda tena huko mimi sitaki hawa wafungwe, ila nitamshtakia tu Mungu, kwa sababu hakuna jambo asiloliweza, yote yanawezekana. Siku hiyo kwa kweli sikukaa kwa furaha, sikukaa kwa amani. Kuna nguo ambayo walimnunulia mwanangu toka mchanga na vitu vingine, wakaja kuninyang'anya. Walikuja kuninyang'anya. Sasa nilichouliza, hizi nguo za mtoto mchanga itakuwaje sasa hizi nguo za mtoto mchanga zichukuliwe tena wachukue? Mimi nikamwambia tu, nikamwambia hizo nguo hata kama mnaenda kufanya vitu ambavyo havistahili, mtoto wangu analindwa na nguvu za Mungu. Kama ningekuwa Mungu Mungu angekuwa hayupo, ina maana hata mtoto wangu hangezaliwa.
Mm. Mm.
Wakaondoka. Ikawa ni fitina, ni jilasi. Yaani nikawa sina amani kiufupi. Sina amani, kila siku ni kusemwa, ni kusemwa.
Mm.
Yaani likitoka neno hili kesho nakuja neno hili. Likitoka neno hili kesho nakuja neno hili. Kwa kweli nilipofika sasa mtoto ana miaka 2.5, niliamua kuondoka mwenyewe.
Mm.
Niliamua kuondoka, nikaa sasa na mtoto yule namlea kama kawaida. Yaani kiufupi sina maisha yale ambayo maisha ya furaha sina.
Mm.
Sina maisha ya furaha. Mimi ni mitihani mpaka leo unavyoniona. Nikitaka kutafuta kazi haya huku mtoto anataka labda siwezi kwenda naye kwa sababu kazi za watu huwezi kwenda na mtoto. Inabidi utafute hata mdada useme ukae naye ili na wewe utafute kibarua, lakini ndo nipo mpaka leo ni mtihani. Nikipata chochote kile ndiyo napata, lakini sio kama napenda hii hali.
Mm.
Napenda mimi mwenyewe ningekuwa na msingi nijishughulishe kazi hizi ndogo ndogo ili nipate riziki kuwalea watoto wangu. Najua Mungu si mwanadamu. Ipo siku Mungu atanipa neema kubwa sana. Mungu mwenyewe atajua nitakuja kumpata mwanaume ambaye mwenye upendo, ambaye atapenda watoto wangu. Kwa sababu dunia sasa ukiwa na mtu ambaye hampendi mtoto wako wa kwanza, anamchukia, ni kitu ambacho hakistahili. Huwezi kukaa na mtu kama huyo.
Kwa hiyo mtoto wa pili sasa hivi yuko wapi ambaye huyo alikuwa nini?
Mtoto wa pili mimi niko naye.
Ah, wote wawili uko nao?
Ehe.
Ah, wote unaishi nao wewe mwenyewe.
Ila katoka, yani niseme yupo kwa ndugu yangu mara moja, ila najua nitamchukua tu.
Mm.
Nitakuwa nakaa nao mimi mwenyewe nakaa nao.
Kwa hiyo ombi lako kubwa ni lipi hasa?
Ombi langu kubwa kaka, yoyote atakayeguswa na maisha yangu jinsi ninavyoishi, mimi si niseme sio kilema, sio kilema, ni mzima, yani viungo vyote Mungu amenipa.
Mm. Mm. Mm.
Naomba tu wanisaidie tu hata kimtaji ili nipate kuwalea watoto wangu, kwa sababu yule vitu vingi sana vinatakiwa shule, kuna sare, naona sare anazo pea moja, ila kuna elimu, yani kuna vitu vingi mtoto anatakiwa apate.
Mm. Mm. Mm.
Naona yeye mtoto wangu ana future kubwa sana sana sana, lakini ndo hivyo.
Sawa, nafikiri watu watakuwa wamekusikia. Lakini na hapo unapoishi.
Ehe.
Hapo unapoishi.
Hapa sasa napoishi, hapo napoishi na mtihani.
Mm. Mm.
Nilisahau kidogo, wanaonisikiza wanisamee. Kodi yangu, yani nadaiwa kodi.
Mm.
Ehe, nadaiwa kodi sijalipa.
Mm.
Sijalipa kama miezi miwili. Ni miwili.
Na hiyo kodi hapo ni kiasi gani
Kodi ya hapo ni 40,000.
kwa mwezi?
Kwa mwezi ni 40,000 kwa sababu yule mtoto wangu wa kiume ni mkubwa na miaka 14 sasa hivi kasoro.
Mm.
Ehe, hatulali chumba kimoja, tunalala vyumba viwili. Ye chumba kimoja analala yeye, chumba kingine ndo nalala mimi.
Ah, ko ni 40,000 ama ni 80,000 sasa?
Ni ina maana viwili 80,000.
Ah, sawa, mimi nafikiri watu watakuwa wamekusikia kutokana na historia ambayo umeitoa na mazingira ambayo umeyapitia na unaendelea kuyapitia pia.
Ndio, ndio. Ndio.
Kwa hiyo watu ambao wanatufuatilia ni watu wema, watu ambao wana moyo safi pia, watu ambao pia wanajitoa katika vitu mbalimbali ambavyo mara nyingi huwa tunashirikiana hapa na wanaonyesha ushirikiano.
Ndio. Amina. Amina.
Kwa hiyo mimi nikupe tu matumaini na nikutoe tu shaka kwamba kila kitu kitaenda kuwa sawa, kwa sababu kila kitu kina wakati wake na kila mtu anapitia sehemu fulani hivi ngumu, ili mradi kufikia sehemu fulani pia ya furaha.
Amina. Amina. Amina.
Kwa hiyo nafikiri wakati ni sasa, na watu ambao wanatutazama nafikiri ni watu ambao wana moyo mzuri. Kwa hiyo kwa yeyote yule ambaye atakuwa ameguswa kama ambavyo amesema dada hapa, basi ataonesha moyo wake kwa ajili ya kuweza kumsave dada. Yeye hataki tu hela moja kwa moja, anataka tu mtaji kwa ajili ya kuweza kumsaidia yeye na familia yake. Ni mama ambaye analea familia yeye mwenyewe, watoto ambao wametelekezwa na baba zao, watoto wawili, baba wawili tofauti, na wote ambao Kila mmoja amepita njia yake.
Ndio. Ndio. Ehe. Ndiyo.
Mawasiliano labda ujaribu kuwasiliana nao mpaka sasa hivi bado wanakataa.
Kwa kweli hata siwataki kabisa. Yaani najua kabisa kama mtu anamkataa mtoto wake wa damu, huyu hafai. Hafai kabisa.
Sasa mtu akitaka kukusaidia anaweza akakupata vipi?
Mimi labda nikupe namba yangu ya simu ya Airtel.
Sasa inabidi kama umeishika kichwani hapo, itabidi watajie watu hapo.
Nimeshika kichwani.
Sawa, watu wanakusikiliza hapo sasa hivi, huwezi kuzungumza nao. Mtu anaweza akawa ana yale ya kukuuliza wewe mwenyewe private, ana yale ya kuzungumza na wewe private. Kwa hiyo atahitaji mawasiliano na wewe, lengo ni kukusaidia wewe.
Ndiyo.
Kwa hiyo nafikiri watu ambao watakuwa wana moyo na wana nia kweli ya kukusaidia kwa chochote, basi watakutafuta ili waweze kuzungumza na wewe pia.
Ndiyo.
Kwa hiyo nikupe nafasi ya kuweza kutaja hizo namba na kuongea na Watanzania pia.
Ndiyo. Ngoja nimuombe hiyo.
Ya, hujaishika kichwani kwa.
Namba yangu ya Airtel ni 0686 53 93 78.
Rudia tena.
0686 53 93 78.
Sawa, kama ambavyo tumesikia hiyo namba ya dada yetu hapa, ni kweli ana uhitaji mkubwa sana. Stori yake inasikitisha sana, inaliza kwa namna moja ama nyingine, ni mapito ambayo ameyapitia. Kwa hiyo namba kama ambavyo ameitaja, lakini pia kama hujaelewa chochote unaweza ukanicheki pia mimi, nitakuelewesha ama nitakudirect pia kwa huyo dada. Namba zangu ambazo watu wengi wanazifahamu na zinaendelea kupita hapo chini. Kwa hiyo utanicheki alafu utaniambia kwa lolote kwa ajili ya huyu dada. Lakini kwa wewe ambaye uko na story ya aina yoyote, uko sehemu popote pale Tanzania, tunakufikia kama kawaida. Pia utanicheki kupitia namba yangu ambayo ni 0652992690, alafu utaniambia uko wapi na una story ya aina gani, basi tutaweza kushare na watu. Lengo ni kuelimishana, lakini pia kujuzana vitu vingi ambavyo watu wengi huwa wanavisikia sikia tu, lakini kuna watu wanavipitia. Kwa hiyo utanicheki alafu tutaweza kuwasiliana pia. Asante sana.